Nimekuja kuulizia taratibu za mpwa wangu. Umefikia wapi mama?
Kama nilivyowaambia hapo awali
Eh.
Endelea.
kwamba jambo lenu nimelipokea na nalifanyia kazi katika ufahamu wangu wa akili, na mpaka sasa hivi kuna hatua ambazo nimezichukua. Hivyo basi kuna kitu ambacho nitakupatia. Shika. Ukifika nyumbani uende ukafukie kwenye kizingiti ambacho alikuwa anaishi yule binti, na usubiri baada ya saba tatu, namaanisha saba ya kwanza iishe, ya pili iishe, hadi ya tatu, alafu utarudi hapa.
Ah, mimi.
Okay, pause. Mimi au naweza kumpatia mtu yoyote kama kwenye wapwe zangu, hakika kiume anaweza kufanya.
Sawa, maana kuna Mkunde alitaja.
Yaani kwa mtu yeye, yani kwamba yani swali nataka linyoke moja kwa moja, huyu ndo analijibu wewe mwenyewe. Au usianze na mimi. Kwa hiyo hii inaweza kumkabidhi mtu yoyote atakafanya, maana pale na wapwe zangu na Mkunde ni baluza zake. Happy action.
Ah, hii
Tadek.
kucha.
Toka sasa hivi.
Happy. Action.
Aha, hii naweza nikampa yoyote pale. Maana na ule kijana wangu ule wa kiume ule Baruza na yule mwingine wa kike yule wanaweza wakalishughulikia ili chapu tu, jambo liende sawa.
Wewe ndio nilokupatia hiyo dawa, kwa hiyo ndio unatakiwa ukafukie wewe mwenyewe na usimpe mtu mwingine yoyote.
Mimi sawa,
Pause. Mimi happy. Action.
mimi sawa.